Haya bwana, karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya exclusive interview, na leo nipo na msanii. Unaitwa nani?
Naitwa Dovi Music.
Jina lako la kuzaliwa?
Jina langu la kuzaliwa naitwa Benjamin Matias.
Ni msanii wa kizazi kipi? Unaimba mziki wa aina gani?
Wa Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah.
Naomba leo niongee moja kwa moja, niongelee nyimbo yako inaitwa Shula Lala. Hii nyimbo umefanyia kwa producer gani?
Nifanya kwa producer Duzoan.
Duzo One anapatikana mkoa gani?
Anapatikana Sinza hiyo, Dar es Salaam.
Kisa cha kufanya kuachana na producer Dyson na kwenda kufanya kwa Duzo One ilikuwa ni nini?
Wakati mwingine blaza una change location. Niliamua tu kuchange location. Ndio maana nikaamua kwenda kufanya kwa producer. Kwanza ukiangalia yule ni producer mkubwa. Unaona? Alafu Dyson yeye japo naye ni producer na mwenye uwezo, lakini sio producer mkubwa wa kumfikia nani Dyson, nani Duzoan.
Duzo One.
Yeah, anaitwa Duzoan.
Nyimbo ya Shula Lala umenunua, umeandika au umeandikiwa?
Shulala nimeandika mwenyewe. Halafu mimi sijawahi kununua nyimbo, naandika mwenyewe. Yeah, mimi msanii naandika mwenyewe, siandikiwi, naandika mwenyewe.
Tumeshaanza kuona unaimba na msanii Ndeshi Melody. Hii ilikuwaje ukafanya kazi kama mwenyewe au ni baada ya kuambia kwamba unabebwa?
Ni uzushi tu wa mtu, lakini mimi na mdogo wangu hatubebani. Wote tuna uwezo, unaona. Ana uwezo na mimi na uwezo, unaona. Ndio maana tukichanganya mawazo yangu na mawazo yake huwa tunatengeneza kitu kizuri.
Hongera sana.
Asante bro.
Nyimbo kali sana.
Asante bro.
DJ mbu niekia imbe kidogo.
I love you again mama oh.
Yale maumivu nilopata nimevunga I'm fall in love.
He, upo Magomeni mama we, chukua boda pikipiki tukapali tuenjoy love.
Hey, uwe mfano wako pe, usiruhusu mchanga unifike, usinichiti popote, kwenye dimbwi la wivu nivushe, shulala mini wako ni
Bwana anaitwa Dovi Music, ni msanii wa Bongo Flava kutoka Kibaha bwana. Nyimbo yake mpya inaitwa Shula La, amefanyia kwa producer Duzo One Sinza, si ndio? Umejipangaje na nyimbo mpaka sasa hivi? Unaionaje au mashabiki wamepokeaje?
Mipango kama mipango blaza, mipango mingi. Kwanza sasa hivi nilikuwa na mpango wa kuiposti alafu nitengeneze cover, tayari vitu vyote vile nishafanya. Hapo sasa hivi ni video tu inaandaliwa, na leo naweza nikaingia location, naona video nzima inaanza kushutiwa leo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu blaza, nyimbo yangu imepokelewa vizuri sana na mashabiki, na mapokezi yenu nayashukuru sana na nawapenda sana mashabiki zangu.
Tofauti ya studio kubwa na ambayo umetoka kufanyia muziki wako wa Shulala na tofauti ya studio ambazo ushaanza kuzifanyia huku mtaani, tofauti yake ni nini hasa?
Kiufupi blaza, almost yani studio kubwa ni kubwa tu, unaona, na studio ndogo ni ndogo tu, unaona, kwa sababu studio kubwa zinakuwa na material mengi, alafu studio ndogo ndo kama hivyo, tunaungaunga mwana ili maisha yaende. Lakini siwezi kuwaponda sana kwa sababu hao ndo wazazi wangu, hao ndo wamenilea mimi hadi kuziona hizo studio kubwa.
Unapatikana kwa majina gani?
Yeah, YouTube unapatikana kwa jina la Dovi Music TZ, TikTok unapatikana kwa jina la Dovi Music TZ, lakini FB au Facebook napatikana kwa jina la Benjamin Matiasi. Yeah, na Instagram napatikana kwa jina la Dovi Music. Yeah.
Safi sana. Hii nyimbo inapatikana YouTube au bado hujaiweka?
Hii nyimbo nishaiposti na leo ina siku ya pili. Yeah.
Safi sana bwana, uingie YouTube pale usearch Dovi Music utampata pale. View video zake ziangalie, ukiona umeipenda unaweza ukaishare. Video bado haijatoka ila ile ni kama visualize.
Yeah.
Video bado haijatoka ndo ana mpango wa kuifanyia video Shulala. Dovi Music amefanya mwenyewe trip hii, hajafanya na Ndeshi Melody kama tulivyomzoea. Msanii gani ambao unatamani kufanya naye ngoma wa hapa Tanzania?
Msanii naye nataka kufanya naye collab kwanza Mondi, wa pili Konde Boy. Msanii wa kawaida ambao namkubali pia ni Dayo. Na yule tayari tushapanga promise hapa, ameniambia tukutane tuyajenge na tukaifanye kazi. Yeah, mashabiki zangu nawapenda sana, naomba muendelee kunifuatilia, nakubali sana komenti zenu naziona. Asanteni sana, nawapenda sana, na mziki bila nyinyi mimi siendi popote, maana biashara yangu ipo kwenu nyinyi. Nawapenda sana, nawapenda, nitazidi kuwapenda. Asanteni kwa kunifollow.
Shulala, usiruhusu maumivu yanifike.
Hey.
Subira nilisubiri, na Mola akanipa mzuri, shulala shulala shulala.
Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya JP TV.
Unyama sana. Nyuma ya kamera cha Pombe na studio za JP. Usisahau kutufollow na kutushika mkono katika kazi zetu sanaa. Almasi hapa. Asante sana.